Uchongaji ni aina mojawapo ya sanaa ambayo inatengeneza umbo la kupendeza kutokana na vitu mbalimbali kama vile mawe au mbao. Sanaa hiyo ni ya zamani sana na kila siku sanaa hii inazidi kukua na kupanua wigo wa kuuzwa hata nchi za nje. Kabila ambalo lilijulikana tangu awali katika uchongaji ni Wamakonde ambao wameweka historia kubwa kwa Tanzania katika sanaa hii ya uchongaji. Hivi sasa si Wamakonde tu wanaochonga vinyago hivi, bali imekuwa ajira kwa kundi kubwa la vijana ambao hujishughulisha na kazi hii. Leo hii katika Kazi ni Kazi tutaangazia uchongaji katika eneo maarufu lijulikanalo kama Mwenge Vinyago. Yaani kila kinyago ambacho utakihitaji basi utaweza kukipata katika eneo hili la Mwenge. Nimeweza kukutana na wachongaji kadhaa ambao walikuwa na mengi ya kutueleza.
Na hii kazi unaweza kukuta baba, mtoto mpaka mjukuu wanachonga. Yaani yeye akiangalia kwa vile labda ile kazi alikuta baba alikuwa anachonga na amekuwa ameona, basi naye anachukua kile kipaji anachonga. Kwa hiyo wachongaji wengi unaoona hapa ni vipaji, sio wa kujifundisha. Na hapo ukija kuangalia tupo kuanzia baba, mtoto mpaka mjukuu wapo hapa wanachonga kutokana na vipaji. Lakini wako na makabila mengine wanayokuja katika njia hizo nilizokueleza. Hii sanaa ya uchongaji, japokuwa makabila yote yanachonga vitu mbalimbali, labda ukiangalia vijiko, vinu, bakuli, hizi vitu ambavyo ni vya matumizi katika siku za nyuma kabla ya ustaarabu wa viwanda kuingia. Na maana makabila yote vitu hivyo walikuwa navyo na walikuwa wanachonga, lakini kuna vitu maalum ambavyo wazungu ndivyo wanavyovifuata vyenye sura, kwa mfano kama hizi vinyago vinyago ambazo kwa jina la kiustaarabu tunaziita sanamu. Hizi wenye asili kubwa zaidi ya kuchonga vitu hivi ni makabila matatu: Wamakonde kwanza, Wazaramo na Wanyamwezi. Lakini hata Wachaga wapo wanachonga sasa vitu hivi vya sura sura, lakini hao ndio wamechukua sehemu kubwa sana hapa kwenye eneo la uchongaji, ambao wapo katika sehemu ya juu. Ukimuuliza wachongaji wengi hapo utakuta ni Wamakonde mmoja mmoja, Wazaramo na Wanyamwezi. Mimi sipo kabisa kwenye makabila niliyokutajia hayo. Mimi ni Mruguru. Umenielewa? Mimi ni Mruguru, sio Mmakonde wala sio Mzaramo. Lakini hilo nakwambia wewe, wengi wanajua mimi ni Mmakonde. Nipo ndani ya kazi hii zaidi ya miaka 36. Nimeangalia, nikajifunza, nikaweza. Kwa hivi sasa mimi ni mfanyabiashara na mchongaji, na nimekubalika na wachongaji wote, Wazaramo, Wamakonde, Wachaga, Wanyamwezi wamenikubali, na mimi ni miongoni mwa wachongaji. Japokuwa kama nilivyotangulia kusema makabila yote yanachonga, lakini kuna vitu tofauti tofauti. Vitu kama hivi kwenye makabila mengine, ukiondoa makabila haya matatu niliyokuambia, sio rahisi kukuta wanachonga chonga. Japokuwa kuna kabila ya Wakwere nao wanachonga chonga kidogo. Kwa mfano kama hiki kilichokalia hiki. Hiki kinachongwa na Wakwere na Wanyamwezi. Hiki kilichokalia hiki, wachongaji ni Wakwere na Wanyamwezi ndio wanachonga hizi. Ambazo hizi ni tumechonga kama ni kopi ya sanaa za kale. Wafalme wa miaka hiyo ya nyuma, anapotaka kukaa kwenye baraza la halmashauri ya wazee anatakiwa akae kwenye kiti kama hiki. Kwa hiyo hiki ni kiti cha kifalme katika koo na kabila na desturi.
Hiki ninachokichonga kinyago hiki kwa sasa hivi ninachokichonga, hii ni kama ni fimbo. Hii fimbo inakuwa kama asili ya mnyama. Huku kunakuwa na kichwa cha mnyama lakini ni fimbo. Hii kwa ajili ya kutembelea. Hiki hapa kinaitwa ni Christmas, yani Bethlehem, kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Inakuwa na pisi 15, 13. Lakini hapa bado hajatimia. Panakuwa na mtoto Yesu na wanyama watano, ng'ombe, punda, kondoo watatu. Ndio inatimia seti mzima 13. Kazi yake ni kama ni sikukuu hivi ya Christmas. Hii inawekwa kanisani kwa ajili ya maonyesho, yani kama ni ukumbusho wa jinsi alivyokazaliwa Yesu. Ugumu upo kwenye kutengeneza kwa sababu ni kazi yenyewe ndo kama unavyoona dadangu, kazi ngumu sana. Mpaka unakichukua kigogo kama hiki, alafu kinatokea picha ya mtu binadamu kama, yani pana ugumu dada. Kazi yake yani ngumu sana.
Kuna aina nyingi za vinyago ambavyo huchongwa katika eneo hili, ambapo hutegemea fikra za mbunifu ambaye hufikiri ni kitu gani achonge, licha ya kuwa na aina mbalimbali za miti. Wachongaji hao wanatueleza aina za miti wanazozitumia katika uchongaji wao na aina za vinyago wanavyo.
Yaani hapa sisi tunachonga sanaa zote za zinazotokana na zao la miti. Kwa mfano kuna vinyago hapa vinavyoviona vyenye watu wengi wengi vinaitwa ujamaa, kuna vinyago vinaitwa mashetani, kuna vinyago vinaitwa mawingu, kuna vinyago vinaitwa maputa, kuna vinyago vinaitwa mapiko yale ya kuchezea ngoma, kuna vinu, kuna vijiko vya kupikia na sanaa mbalimbali zinazotokana na zao la miti. Hususan sisi uwepo wetu hapa ni kwa ajili ya kutambulisha tamaduni, mila na desturi, hususan zinazotokana na matumizi yanayoendana na maisha ya mwanadamu ya kila siku. Unajua sisi wachongaji tunachonga mazingira na maisha ya watu na tabia zao. Kwa mfano sisi binadamu wote Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa na roho nzuri tu za wema, lakini miongoni mwetu mtu anaweza akabadilika akafanya jambo ambalo silo la kiungwana. Sasa anapokuwa anafanya jambo kama lile, nadhani hata jamii huwa inamchukulia yule mtu kama kafanya kitendo cha kishetani, kwa sababu sio jambo linalopendeza jamii. Sasa sisi katika kubainisha hilo kwamba kuna ushetani unayotokana na wanadamu na ubinadamu kamili, tunazo sanaa hapa tumeichonga, ukiangalia kama mtu, lakini ukiangalia jinsi ilivyokaa haionyeshi umbo la kupendeza, inaonyesha umbo la kutishatisha na kutishatisha. Kwa hiyo hilo tumeliita shetani kulingana na mazingira ya jambo lenyewe linavyojionyesha. Kwa hiyo ipo sanaa tunayoita shetani, ipo tunayoita ujamaa, ipo tunayoita mama Mtanzania au baba Mtanzania, ipo tunayoita liputa. Yaani liputa ni sanaa ya mtu mzee aliyezeeka. Zipo sanaa tunaziita za mapiko. Mapiko ni zile sanaa ambazo zinatumika katika kuchezea ngoma, ambazo mtu anaweza ukaivaa ukajibadilisha sura, ukacheza ngoma wakaona kama huyu ni mtu gani. Kwa hiyo hayo ndio tunaita mapiko. Kwa hiyo sisi hapa tuna sanaa zinazoendana na mazingira ya wanadamu, mila na desturi za makabila yote. Sisi hususan mti tunaopendelea kuuchonga kama unavyoona hapa, na mti wenye sifa kwenye uchongaji ni mti wa mpingo, lakini pia tunachonga na miti mingine, lakini tunapendelea sana kuchonga mpingo kwa sababu kutokana na ugumu wa hii kazi, kuchukua muda mrefu kuanzia kwenye kuiandaa mpaka kwenye mauzo, kwa ajili ya usalama wa kutoharibika, tunapendelea kuchonga katika mti wa mpingo. Na hii miti ya mipingo hii hususan katika mkoa wa Pwani ni mingi sana, pamoja na huu mkoa wa Dar es Salaam. Ukienda katika maeneo ya Kibamba, Kiluvya, hususan katika huu upanukaji wa jiji, unajua kuna maeneo mengi ya jiji sasa hivi yana makazi ya watu ambao mwanzo yalikuwa ni mapori. Hii miti mara kadhaa huwa tunaipata huko, lakini sehemu kubwa zaidi ya hii miti tunayoichonga hapa inatoka kwenye mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro na Pwani yenyewe kwa ujumla. Na hii tunaipata kutokana na utaratibu wa kisheria wa uvunaji kutoka katika wizara husika katika maeneo niliyokutajia. Unajua, kwa sababu sisi tunachonga vitu vya history. Ukiangalia mti wa mpingo ni mti mweusi, ni mti adimu, mti ambao naweza nikasema labda katika Afrika Mashariki upo Tanzania, sidhani kama kwingine upo katika Afrika Mashariki, kwa sababu hapa Kenya, Uganda sijaona wakituletea bidhaa inayotokana na mti huu. Alafu jambo la pili, wanunuaji wa hizi bidhaa ni wazungu. Sasa wazungu wanapenda kujua asili ya Mwafrika. Sasa wanapopata sanaa ya uchongaji kwenye mti mweusi, inakuwa ni kielelezo tosha cha kubainisha Uafrika wetu na mazingira yetu. Unajua wazungu wanatoka Ulaya wanakuja Afrika, wanataka kuona tamaduni za Kiafrika. Sasa wanapomletea tamaduni ya kwake yeye mwenyewe inakuwa bado hujapata jibu. Kwa hiyo sisi tunayo miti mingine, nadhani hata ukiangalia hapa utaona vipo vinyago vyenye mti mweupe ambapo tunaweza tukazipelekea kwenye uzungu ukiangalia rangi. Lakini sasa kwa vile wale watalii wanataka waone Mwafrika na asili yake, hivyo vinakuwa havichukui sana nafasi. Lakini viko mpaka vya wazungu wenyewe, tunamtoka kabisa mzungu.
Tunavichonga, lakini sio kwa kuviuza, kwa ajili ya oda tu, labda mtu amehitaji, kwa sababu kwenye mauzo inakuwa shida kumpata mteja. Sasa wateja wanaokuja wanataka waone Mwafrika na asili yake na utamaduni wake na historia yake. Kwa hiyo ndio maana unaona vingi hapa ni
Hatua ya kwanza naandaa gogo langu kama hili ulivyoliona. Mwanzo ilikuwa gogo, kwa naandaa gogo langu. Kwa hiyo nikishaandaa naanza kuplani kitu gani nikifanye. Sanaa haina michoro. Sanaa ni jamii ya watu. Kwa hiyo unataka ufanye nini ndio wewe sasa una sanaa yako ipo kichwani. Na kama nitengeneze watu hapo kijijini wanalima, ndio wazo lako lile unaanzia pale. Kwa hiyo ukishaanza na mtu wa kwanza au wengine wataendelea. Hatua ya kwanza ni ya uchongaji. Kishamaliza uchongaji, uchongaji ni ule ubunifu. Yaani unabuni, kisha buni tengeneza watu kama hivi. Hii inaitwa hatua ya kwanza. Na hatua ya pili ya finishing ya msasa. Kwa hiyo kuna hatua 3 hadi 4 hadi inakamilika. Ugumu upo kwenye hatua ya awali kule kubuni. Ishu ya kubuni sio ishu nyepesi. Ndio tunakutana nao uzito mkubwa. Kingine sio kitu ambacho kinahitaji michoro. Yaani hauna michoro, hautazamii sehemu. Hiyo ni kitu wewe unakifikiria nikifanye kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa na wakati mgumu. Ndio maana ukinikuta wakati naanza kubuni nakuwa sina story na mtu. Yaani sababu nikiongea unanipoteza. Kwa hiyo mchoro unaofikiria nafikiria na kutenda. Kiwe kichwa, amevaa kofia, anasuka hiyo. Kwa hiyo ugumu upo katika ubunifu. Gogo lenyewe lilivyo ndio linakupa wewe ufanye kitu gani. Kubebana kwa watu sababu ni kama nilivyofafanua mwanzo ni ujamaa. Kwa hivyo ili uonekane watu wapo kijiji kimoja, kwa lazima wengine mbebe huyu kichwani, yule anafanya kazi ya ushirika. Kwa hiyo hakuna namna, mnaishi kwa kubebana. Kwa mnabebana hivyo maisha yanaendelea. Inanipa ugumu sasa kwa kuwa nina uzoefu nao nakabiliana nao pia. Sababu sehemu nyingine unaweza ndio maana mwanzo nilisema nitegemea na gogo lilivyo. Unaweza ukawa una plan hapa nitengeneze labda mwanaume. Kwa upande wa pili gogo lilivyo hujajua likoje. Kwa hiyo ukija kuangalia umbo la gogo kwa upande wa pili, ile umbo lako wewe unalotengeneza pale la kike au la kiume linakataa. Kwa hiyo wewe unatakiwa utumie akili chap, unabadilisha kama alikuwa wa kike anakuwa wa kiume. Kwa hiyo nasema sanaa hii haina muda maalum. Sanaa ya ujamaa kwa sehemu kubwa ni vitu ambavyo unabuni. Kwa hiyo inategemea na siku umeamkaje. Unaweza ukaja hapo ukazunguka na usione kitu cha kufanya. Ukaondoka. Siku unaweza ukaja ukapanga nitengeneze watu watatu au wanne, lakini ukaja hapo ukatengeneza mtu mmoja ukaondoka. Kwa hiyo ile guarantee kitu kama hiki nikifanya kwa miezi mitatu minne, hapana, haiko hivyo. Ila kwa wastani sanaa kama hii moja inaweza kutengenezwa kwa mwaka mmoja. Maana hadi sasa hivi hapa hatua hii ina miezi 6. Lakini bado kuna miezi kama 4 tena mbele au 6 tena ya kumalizia. Unaweza kuchukua mwaka mmoja. Sanaa ina maeneo mengi ya kuiweka na ikapendeza. Kwenye mahoteli makubwa, sehemu za zile za kupokelea wageni. Bahati mbaya sana ni mahoteli yetu makubwa, lakini vitu kama hivyo havipo. Lakini sehemu za mahoteli inapendeza kwa kupamba sehemu kama zile.
au getini kwenye mahoteli makubwa au majumba ya kisasa kama palivyo Mlimani City mule ndani. Serikali kama ingejipanga au watu mashirika binafsi ingejipanga vitu kama hivyo, majengo kama yale, kukawa na sanaa kama hizo. Na sio kwamba zipo, lakini najua Watanzania tupendi vya kwetu. Leo ukienda Mlimani City utakuta sanamu za Kichina, za nini za nini, lakini vya kwetu hatuvipendi. Sijui hilo nalo tumuombe Mungu tu atufungulie tuone nini tunachokifanya.
Nikaingia moja ya duka la vinyago katika eneo hili hili la Mwenge, ambapo kijana huyu hununua vinyago ambavyo tayari vimechongwa na kuviweka katika duka lake.
Niliamua kubase kwenye sanaa kwa sababu personally mimi ni msanii, ni mchoraji, ni mwandishi pia wa vitabu na hadithi fupi. Kwa hiyo napenda kazi yangu, napenda ninachokifanya. Hatua za awali ambazo tunakuwa tunazinunua nazo ni ile hatua ambayo inakuwa viko kwenye structure tu ya kawaida. Vikifika hapa tunavifanyia finishing, kuna watu wako kwa ajili ya kufanya finishing, then na mimi nakuja na nakibadilisha, nakiboresha. Hatua za finishing ni inategemea na mimi nimekipokea kikiwa kina hatua, kina hali gani. Kuna mwingine unakuta finishing yake tu ni kidogo, na mimi nategemea nakitaka nikipeleke kwenye hatua gani. Naweza nakipokea, nategemea na mti. Tuchukulie mfano mpingo, art ya mpingo. Nikitaka kuiacha kwenye natural color na iacha tu baada ya kumaliza kupigwa msasa, lakini nikitaka niing'arishe basi nafanya tu polishing baada ya kupigwa msasa, na nikitaka nibadilishe basi naweza nikatumia rangi zingine za acrylic kibadilisha ile item. Changamoto ndio hivyo, ni cha kwanza ni soko. Naweza nikaibranch kwenye vitu vitatu vikubwa. Exportation, sababu sasa hivi tunakuwa kama na gharama za usafirishaji wa artworks hasa za miti, sanaa za miti. Siwezi kusema kwamba serikali ina discourage, no, ila nasema kwamba charges na zenyewe zimekuwa kubwa mpaka zinamfikia mteja. Kwa hiyo hiyo ni artwork yetu sisi hapa imekuwa ni competitive kidogo kulinganisha na nchi zingine ambazo hizi charges za usafirishaji na charges za kukitoa iko kitu hapa kumfikia mteja ambaye aliyoko Marekani, Uingereza ama China zinakuwa.
Tanzania kupenda sanaa za ndani unaendelea kukua siku kwa siku, na si wa Tanzania tu bali hata watu kutoka nchi za nje nao wamekuwa na mwamko mkubwa wa kupenda sanaa zetu.
Wengi wamekuwa na mawazo hayo, lakini nataka tu niwapeleke kwenye mawazo fulani ambayo yatakuwa ni chanya kidogo. Hivi vitu kwanza ni kusupport utalii wa ndani, kusupport viwanda vyetu vidogo na kusupport bidhaa zetu. Ni vyema kuwa navyo kwa sababu moja, bei sio kubwa kama vile watu wanavyofikiria. Iko cha kwanza. Cha pili, tunaamini ubora wetu ni mzuri kuliko hata vile vitu ambavyo wao wanavinunua kutoka baadhi ya nchi zingine za magharibi ambazo wanahisi wao ni zinakuwa zina ubora kuliko hizi za kwetu. Cha tatu, sanaa zetu sisi ni unique, kwamba utakapoona hiki kitu hapa, ukiona tena sehemu nyingine inakuwa ni ngumu, so kinakufanya kuwa wa kipekee. Kingine cha kusema kwamba bei zinakuwa ni kubwa, tunarudi tena kule tunasema ile purchasing power, kwa sababu bei zetu sisi ni affordable, kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kununua. Inategemea ni item gani unayotaka kuinunua. Mwitikio kidogo sasa hivi naona Wameanza kubadilika. Zamani 80% ilikuwa ni watu kutoka nje, lakini siku hizi imepungua kidogo, tunaanza kugawana, tunapata 50-50 kwa mwezi. Zamani ilikuwa ukipata wateja 100 kwa mwezi, wateja 80 ni watu kutoka magharibi, wateja 20 ni locals hapa kwetu. Lakini sasa hivi tunaona tuko sawa tu.
Watanzania wanatakiwa wanunue hivi vitu kwa sababu hivi vina faida nyingi. Faida ya kwanza, kwenye kizazi chako unawatambulisha ulikotokea, unawatambulisha ulikotokea. Alafu pili, wanajua mazingira ya nchi yao na utamaduni wao. Halafu tatu, hivi vitu vina thamani kwa sababu hizi ni kazi za mikono, na hawa wachongaji leo wapo, kesho hawapo. Itafikia kipindi hivi vitu havitapatikana tena, watu watavitafuta kwa gharama kubwa. Na hivi vitu kwa kulingana na huu mti sisi tunaochonga huu haviharibiki hata miaka 200. Kama utakiweka mahala salama, kitabaki kuwa historia. Hivi vitu vina thamani kama dhahabu au almasi kwa mtu anayefahamu, kwa sababu uchongaji ni vitu vinavyopita. Kama vijana hawataelewa umuhimu wa uchongaji, havitakuwepo. Kwa hiyo yule aliyekuwa nacho atabaki kuwa nacho. Hivi vitu vinapanda bei kwa sababu kutokana na swala la kimazingira. Kwa mfano sasa hivi huu mti wa mpingo ni moja kati ya miti inayoadimika, na sasa hivi umewekewa kwenye sheria maalum ya CITES. Kwa mfano vinyago vikubwa unavyoviona hapa, atakapokuja mteja kuvinunua, kuna utaratibu maalum wa kuondoka kulingana na changamoto ya mazingira na kutoweka kwa baadhi ya mimea. Huu mti sasa hivi upo kwenye miti maalum au kwenye vitu maalum ambavyo vinatoweka duniani. Sasa kama huna au hukutumia nafasi ya kuweza kukipata, kukimiliki na kukihifadhi, itafikia kipindi utakihitaji usikipate.
Na hapa alikuwepo dada anayeitwa Haika ambaye huuza vinyago katika eneo hili. Yeye pia alituambia maana ya vinyago mbalimbali kwa sababu kila kinyago kinachochongwa kinakuwa na maana.
Hawa watu hapa, hawa ni wazee wa zamani ambao walipambana ili kusudi nchi ipate uhuru. Kwa hiyo hapa wazee, huyu hapa tunamuona amechonga, ameshika kibuyu, huyu mwingine ameshika mti mrefu, huyu mwingine amemshikilia mwenzake, huyu mwingine yani wameambatana. Hii mishumaa miwili inamuonyesha baba na mama. Baba na mama, hii hapa inaonyesha pia mshikamano wa wazazi. Kama tunavyojua pia Tanzania ni kitu tunajivunia kwanza, ni nchi yenye amani. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha umoja wa wazazi, yani umoja wa kitu fulani ambacho hakiwezi kutengana. Kwa hiyo hii hapa tumechonga kwa ajili ya mishumaa miwili. Mishumaa miwili tunajua ishara ya mshumaa kwanza ni amani na upendo. Tunaona kitu kingine kama hiki hapa, hii ni boti. Boti tunajua baharini kuna maji, kuna mawimbi, kuna misukosuko. Kwa hiyo boti inavyoingia kwenye bahari, bahari ina maji mazito sana. Katika yale maji mazito sana huwa kuna kitu kama uzio hivi. Kwa hiyo unapiga upepo huku na huku. Kwa hiyo bahari inaonyesha ni dunia ambayo ndani yake kuna uovu mwingi. Katika yale maji ndio tunahesabu kama uovu. Kwa hiyo yale maji yana upepo unapozidi sana, mawimbi yanapozidi kupiga sana. Kwa hiyo huyu baba na mama wanavyokuwa huku wanapambana jinsi gani hii boti isiteketee. Hii hapa pia ni bidhaa nyingine ambayo imetengenezwa kupitia mawe. Mawe haya ni yale tunaita soft stones, mawe malaini, imetumika kuchongea wanyama wakubwa watano ambao wanapatikana Tanzania, tunaita the big five Tanzania. Kuna tembo, kuna nyati, kuna simba, kuna chui, kuna huyu hapa kifaru. Kwa hiyo hapa kuna alama ya Afrika ambayo tumeweka nembo yetu ya Tanzania.
Katika wachongaji hawa yupo mchongaji mkongwe wa kazi hii ambaye yeye anatamani sana kupata vijana watakaojitolea kujifunza kazi hizi za uchongaji. Hii ni fursa kwako kijana ambaye ungependa kupata ujuzi huu, basi eneo lipo ambalo utaweza kujifunza ili kuwa na ujuzi wa sanaa hizi za uchongaji.
Mimi mpango kazi yangu ni kuendeleza Watanzania wenzangu. Najua hichi ni kipaji. Kindani ya kipaji kuna maisha. Sanaa ni maisha. Umeelewa? Kwa hiyo na mimi nimepewa kipaji kina Mungu. Huwa naumia sana kuona mimi napita afu kipaji kama hiki sijawaachia Watanzania wenzangu. Hivyo utaratibu nilioufanya, nimefungua darasa la sanaa kwa Watanzania wote.
Jinsia zote nawafundisha bure. Nawafundisha bure, na hiyo nishaitoa hata kwenye, nina ukurasa wangu wa Facebook. Nimetoa hilo sasa hivi nina miezi kama miwili ipo hewani, nikiuhitaji Watanzania wenzangu waje kujiunga na sanaa niwafundishe. Lakini kwa bahati mbaya sijui Watanzania sanaa tunaionaje. Nimepokea wanafunzi wawili tu, tena wote ni wa kike. Na furaha yangu ni kuona hii kazi ya mikono yangu na wakabidhi na Watanzania wenzangu au vijana wenzangu, tunakuona kuendeleza hii sanaa. Sihitaji chochote na wala sipati hasara wala sijutii kwa muda nao nitakaotumia kwa ajili ya kuwafundisha wenzangu.
Wachongaji wa eneo hili wanatamani sana kuboreshewa mazingira yao ya kazi ili waweze kuzalisha sanaa hizi kwa wingi zaidi na hata kuendelea kuuza ndani na nje ya nchi na kuongeza pato la taifa.
Naomba serikali waangalie mazingira ambayo sisi wasanii tunayapitia na mazingira tunayofanyia kazi sio rafiki, sio mazuri kisanaa.
Si wote wamefanikiwa kwa bahati, licha ya bahati nayo inahusika katika mafanikio. Bahati haiji tukiwa tumeweka mikono mifukoni, bali kwa kujituma zaidi. Watu wote wenye bahati ni wale wanaofanyia kazi mawazo yao. Hivyo bado hujachelewa, wewe bado ni mwenye bahati. Anza kufanyia kazi kile unachotaka kukifanya ili bahati yako isipotee. Imeandaliwa na kusimuliwa na Mkwaji Masatu.